Yes, mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega kwa mara nyingine tena. Bado tuko na wewe katika siku yetu ya uinjilisti. Leo ni siku ya Jumatatu, tuko hapa katika eneo la Mwenge.
Yes.
Tumetoka Makumbusho na tumekuja Mwenge Mataa. Sasa hapa ni moja kati ya junction muhimu sana. Ukiwa unataka kwenda kanisa la Omega, ukifika hapa Mwenge kuna daladala za moja kwa moja kukupeleka Afrikana.
Afrikana
Pale Afrikana ndio ukishuka tu pale unakutana zile bodaboda, bajaji na baiskeli.
na baiskeli.
Mimi naitwa Lucas Masungwa, niko na mwenzangu.
Sesibunto.
Tuko na wana Omega pia. Jamani, nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Hatujasikia nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Yes, umeweza kusikia sauti zao na vibe yao ya kutosha.
Yeah.
Jamani, jamaa wana vibe hawa.
Sana sana sana. Lakini pia ninawafurahia kwa sababu naamini kabisa kwamba furaha yao, wewe mtazamaji wa Haleluya TV ambao unawatazama sasa hivi, ni kwamba kile ambacho wamekuwa wakidhamiria kwenye mioyo yao wakifanya kwa siku ya leo, basi kimeweza kukamilika vizuri kabisa. Kama ambavyo Lucas Masungwa amekwambia tuko Mwenge. Kama unavyoona harakati ni nyingi, watu wanapita huku na kule kwa ajili ya shughuli za hapa na pale, lakini sisi tunapita kwa ajili ya kuwaambia kuhusiana na habari ambayo inaendelea katika wiki hii, wiki nzuri kabisa ambayo kuelekea mkesha mkubwa ambao baba yetu Nabii SS Rolinga ameuandaa utakaofanyika siku ya tarehe 29. Mimi ninafurahi. Lucas.
Mimi nafurahi pia Sesi kwa sababu ni mkesha wa kujibiwa maombi yangu.
Yes.
Na ni mkesha pia wa kujibiwa maombi yake huyu ambaye anatutazama kupitia Haleluya TV moja kwa moja.
Woo. Yeah.
Kwa hiyo kwa nini ukose wakati umekaa hapo unateseka, uchumi umekupiga, unakaa hapo una magonjwa ambayo yamekulaza miaka, umelala kitandani.
Sugu.
Kwa nini uendelee kulala wakati Yesu Kristo anaponya?
Yeah, umezungumzia magonjwa Lucas, umenikumbusha kidogo.
Ehe.
Tuna shuhuda nyingi kanisani za kutosha, mtazamaji wa Haleluya TV.
Za kutosha. Yes.
Kuna watu walikuwa wanaugua ugonjwa wa HIV wamepona, tumeona shuhuda kanisani kwetu. Kuna watu wanasumbuliwa na kansa wamepona. Yaani sidhani kama kuna ugonjwa ambao unamshinda Mungu ambaye tunamwamini kupitia baba yetu Nabii SS Rolinga. Kwa hiyo kikubwa ni wewe kuweza kufika kwenye mkesha. Hatufahamu maombi yako ni nini ambayo umeyaomba. Pengine ni tatizo linalokusumbua, sukari, sijui malaria sugu, sijui matatizo gani anakusumbua kwa muda mrefu. Pengine unatafuta kazi haupati, unajiuliza maswali, sasa mimi nifanye nini? Nishaomba sana jamani, nishafunga. Kuna watu wamefunga lakini mpaka sasa hivi hawajapata majibu yoyote.
Njoo kutane na Mungu wa kweli katika madhabahu takatifu ya Omega.
Yes. Kabisa.
Na hilo tatizo au changamoto yako hiyo itakuwa imefikia tamati.
Kabisa.
Yes.
Kwa hiyo sisi tuwakaribishe. Tunaamini kwamba watabarikiwa.
Tuko na wenzetu lakini ambao mtu asikie kidogo vijana.
Yeah.
Vijana wana vibe sana kwa sababu wanakuja kwenye yuko Mgaya hapo upande.
Yeah. Mgaya. Tunaanza na wanaume.
Hasa wanaume leo.
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Sawa, tupo kwenye maandalizi ya mkesha mzuri kabisa ambao baba ameuandaa. Mimi natamani sana uzungumze na mtazamaji wa Haleluya TV kwa sababu uko mtaani leo na umepita huku na kule, nimekuona unafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kugawa vipeperushi. Nataka uzungumze na mtazamaji ambaye ndo kwanza anaitazama Haleluya TV na hajui nini ambacho kinaendelea.
Binafsi mimi nataka niwakaribishe, nichukue nafasi kuwakaribisha kweli kweli kwenye mkesha huu. Kama jinsi unavyotuona tuko mtaani na watu wana shauku sana ya kujua, lakini ni ukweli kwamba wameweza kuhamasika kuchukua vipeperushi. Jamani, kama jinsi unavyoviona vipeperushi, tunahitaji sana watu waje kwa uhakika, kwa sababu wanakuja kujibiwa maombi yao ambao umekuwa kila siku kiomba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema Sesibuto, waje, tuwakaribishe waje sana kwa wingi.
Sawa, kuna kijana anakutazama muda huu, ana umri kama wa kwako, lakini anahisi kwamba kwenda kanisani au anahisi ni kupoteza muda.
Vibe sana. Ndio.
Yaani anaona kabisa kwamba mimi nikashinde kanisani afu nigawe vipeperushi kama yule jamaa, amna, sio kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe unamwambiaje?
Hapana, nachotaka kuambia kwamba waache imani potofu. Kwa sababu nachoamini kwamba hata Biblia imesema kwamba mtumikie Bwana ingali bado nini? Bado kijana. Kwa hiyo naamini muda sahihi wa kumtumikia Mungu ni sasa hivi, kwa sababu kuna muda ambao utafika utatamani kumtumikia Mungu, utakuwa na nguvu.
Sawa, kuna kijana pia ambaye tunasali naye kwenye kanisa la Omega. Muda huu anakutazama, unamwambia nini?
Oh, wamekosa uondo, waje.
Yes, sawa. Tumemsikia.
Sasa uondo waje. Mambo ni mazuri, mambo ni moto.
Sawa.
Tuko na Tuti Simba.
Woo!
Yes, amepigilia, umeona alivyopigilia vya kutosha.
Mwanadada.
Tuti, nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Hii furaha yako inasababishwa na nini?
Inasababishwa na kuwa na shauku kubwa ya mkesha wa Ijumaa.
Woo!
Mkesha wa Ijumaa.
Amen.
Wewe umejiandaaje mkesha wa Ijumaa wewe kama kijana?
Wow, nimejiandaa kwa nguvu kabisa kwa kishindo. Naomba vijana wenzangu wote waweze kufika kanisa la Omega kuhusika kwa huo mkesha.
Tuti, mtazamaji ambao unatutazama, ni mmoja kati ya watu ambao Walikuja kanisa la Omega, alikuwa na changamoto ya mwili wake kupooza. Tuti, kuna mtu inawezekana amekaa hapo mwili wake unapooza au umepooza. Hebu ongea naye kwamba leo imewezekanaje wewe unasimama unatembea barabarani?
Ndugu, kama ulipata tatizo kama langu la kupooza, ninakushauri uje kanisa la Omega, utapona, utamwona Mungu wako, baba yetu ssrolinga atakuombea, utapata nguvu na utakuwa na amani. Karibu sana.
Yes, sasa umemsikia Tuti akikaribisha kwa ujasiri mkubwa kwa sababu Mungu amemtendea.
Sawa. Yeah, nimemsikia. Woo! Unajua nimegundua kitu tangu baba yetu amekuwa akisisitiza kwamba watu wapendeze. Tuti amekuwa anavunja kabati. Yaani anavunja kabati.
Anapigilia.
Mimi nashindwa kuelewa ni nini hiki, lakini tutakutana pia kwenye mkesha watu wakiwa wamependeza namna hii. Hivi mtazamaji nimwambie tu kwamba hiki anachokitazama sasa hivi ni kawaida sana. Sasa aje kwenye mkesha alafu ataona watu wanapopendeza zaidi.
Kabati linaangushwa alivunjwe.
Kabati yani linadondoshwa na Lucas.
Yes.
Nimemwona Abi kwa mbali.
Umemwona Abigail?
Abigail, tafadhali sogea hapa tuweze kupiga story
Aha. Abigail, nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
mbili tatu.
Mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu ni Yesu.
Siri ya kupendeza hivi ni nini?
Kama kijana ukiwa na Yesu ndio unaona kwamba watu wanasema kuna siri, lakini hamna siri.
Ehe.
Siri ni Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa angali kijana, Yesu anakung'arisha.
Wale ambao wanatutazama pengine wanataka kujua utaratibu. Sasa kama mimi ni mgonjwa, nimekuja pale kanisani nafanyaje? Watu watajuaje kama mimi ni mgonjwa? Utaratibu ukoje?
Kuanzia sasa, kuanzia tarehe ya leo ikiwa ni Jumatatu, screening inaendelea. Maana screening ni kwa pale ukiwa na vyeti vyako kutoka hospitali, labda umeenda hospitali kwa amekwambia vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuja na vile vyeti kama ni mgonjwa au una mgonjwa. Saa nyingine una mgonjwa ambaye hawezi kufika, lakini unaweza kuja kwa niaba yake ukaja na dokumenti zake, na pale ukifika utajiandikisha, counseling, watakucancel. Makansela ni wa ambao wameokoka. Kwa sana lakini kuna makansela watakucancel, watakuongea na wewe, watakutia moyo, watakupa masomo ya imani. Kuna wainjilisti, kuna wachungaji pale watakufundisha masomo ya imani kwa kukuandaa na kuandaa moyo wako kupokea muujiza wako. Kwa hiyo ni mkesha wa uponyaji wangu. Kwa hiyo kila mtu atapokea uponyaji siku hiyo. Kwa hiyo screening inaendelea kuanzia sasa hivi, kujiandikisha kwa ajili ya wagonjwa, kwa sababu siku hiyo tutaandika mabango na utashikilia bango lako, na mtu wa Mungu baba yetu Nabii atapita moja na uponyaji wako.
Amen. Huo ndio utaratibu ambao sisi mtu ambaye anakuja labda ni mgonjwa anajiuliza maswali, itakuwaje, nitapokelewaje?
Itakuwaje?
Kutakuwa na dawati maalum la shughuli hizo.
Itapokelewaje? Yes.
Yes.
Kwa hiyo usiogope mtazamaji, yaani ukija pale una changamoto yoyote, utakutana na dada Abigail kama unavyomuona, utakutana naye na atakusaidia ni namna gani ambavyo unaweza kupata bango lako, alafu mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga atakwenda kukuombea. Tunasemaga hivi kwamba ni muhimu sana kufuatilia au kuzingatia yale maagizo ambayo huwa unapewa ili wewe kuweza kupata msaada kwa urahisi zaidi. Lakini kama utakuwa hauzingatii, unaweza ukajikuta unaingia kwenye malalamiko ambayo yatakufanya wewe usipokee muujiza wako. Kwa hiyo ni vizuri ukawahi kanisani, ende ujiandikishe kama una changamoto yoyote ili uweze kuombewa siku ya Jumapili. Lakini tukukumbushe tu, bado mkesha unaendelea. Vibe ni kama yote, na ninaamini kwamba kwa hizi siku zote utakuwa ukituona mtaani mpaka pale ambapo tutahitimisha kukutana mimi na wewe au sisi pamoja na wewe kwenye mkesha kabisa ambao baba yetu Nabii SS Rolinga ameuandaa.
Sasa anamaanisha tarehe 29 usiku, siku ya Ijumaa, ndipo ambapo tutakuwa tunahitimisha zoezi hili ambalo unaona tunalifanya.
Yes, tarehe 29.
Lakini nataka nikukumbushe tu, nimekwambia tuko Mwenge leo.
Yeah.
Kutokea Mwenge kwenda kanisa la Omega, basi unapanda gari kutokea hapa za Tegeta, Boko, Bunju, hata zingine zinazoenda Mtongani.
Yeah.
Wewe unapanda alafu unashuka kituo kinaitwa Afrikana. Fika pale Afrikana, wewe waambie tu nipeleke kanisani Omega kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, basi watakufikisha mpaka kanisani.
Omega.
Lakini pia kama unatokea maeneo ya Bagamoyo, Kerege, Mapinga, Boko, Bunju, unapanda gari za kuja maeneo haya ya mjini ambayo sisi tupo, alafu unashuka kituo kinaitwa Afrikana na unawaambia hivyo hivyo nataka kwenda kanisa la Omega. Lakini pia utakuta mabango makubwa pale sisi yapo ambayo yanakuelekeza wewe namna gani ambavyo unaweza kufika kanisani kwa mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga.
Yes. Unaweza kufika.
Lakini pia utakutana na timu hii yote ambayo unaiona hapa. Hawa ni vijana wa Omega, hawa ni watendakazi wa idara mbalimbali kanisani.
Woo!
Wote kwa ujumla utakwenda kukutana nao siku hiyo ya Ijumaa ya mkesha.
Yeah.
Sasa mimi nafikiri tuwaage kutokea hapa ili tuende kitaa kingine.
Kabisa. Mtazamaji, hatuna la ziada na tunaamini kwamba Umebarikiwa kwa sababu kwa wewe ambaye ni mkazi wa Mwenge, basi utakuwa umekutana na sisi kwa namna moja au nyingine. Lakini kama hujakutana na sisi, basi utakuwa umekutana na kipeperushi kama hiki ambacho kinakutambulisha kuhusiana na siku ya tarehe 29 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Ni mkesha mkubwa wa kujibiwa maombi yangu.
Wa kujibiwa maombi. Pengine tuwasikie vijana wakati tunafunga. Huu ni mkesha wa nini?
Kujibiwa maombi yangu.
Mkesha wa nini?
Wa kujibiwa maombi yangu.
Mkesha wa nini?
Yes.
Kujibiwa maombi yangu.
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Bye bye.
Woo!
Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo. Na ni kwa neema ya Mungu sasa tunaelekea kote ya mwisho ya mwaka. Kanisa la Omega chini ya Prophet ss Rolinga anayetumiwa na Mungu kwa viwango vya juu sana, kwa ishara na miujiza ya kupita kawaida, linakuletea mkesha wa kujibiwa maombi yangu, usiku mmoja tu ambao Mungu amekusudia kukufungua wewe kutoka kwenye nguvu za giza na vifungo sugu, kiuchumi, afya, ndoa, kazi na kila eneo la maisha yako. Yesu mtenda miujiza anakwenda kufichua kila kilichojificha. Ni tarehe 29 mwezi huu wa 9 kuanzia saa 2:30 usiku katika kanisa la Omega Ministries Church of All Nations linalopatikana Mbezi Beach, Africana, Dar es Salaam, Tanzania. Tulianza na Mungu, tunakwenda kumaliza robo ya mwisho ya mwaka kwa nguvu kubwa ya Mungu na kuwa huru jumla jumla. Usikose mkesha huu mkubwa, mkesha wa kujibiwa maombi yangu. Kufika kanisani kupitia Bagamoyo Road, kituo ni Africana. Uliza hapo mtu yeyote anakuleta hadi kanisani, au piga simu namba 0719383033 na 0764718949 au 0759815343. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
Macha. Macha.